Imekuwa love, love and pain, pain kwangu mi again. Au labda nipo kwenye foleni, niambie zamu yangu ni lini? Sina raha kwangu maishani, kila siku nadanganywa mimi, zinachosha hadi za chumbani. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Niliyasoma haya kwenye vitabu toka enzi za mababu. Una
Hapana. Vipi wewe? Basi nyanyuka kidogo niweze kusaidia. Basi nyanyuka niweze kusaidia.
Asante.
Nilikuwa natamani niweze kusaidia.
Hamna, usiwaze, mimi nishafika hapo tu.
Utafikaje kwa hali kama hii?
Hamna, asante.
Love, love and pain, pain kwangu mi again. Au labda nipo kwenye foleni, niambie zamu yangu ni lini? Sina raha kwangu maishani, kila siku nadanganywa mimi, zinachosha hadi za chumbani, hata mara moja sijapewa.
Ukienda nitakosa amani, nielewe, bado nakupenda, unachotaka kukupa natamani, ila nalinda wako uzima.
Bora maumivu ya kuchomwa na moto kuliko
Mwantumu, Basi hivi sikuelewi mamangu.
Be.
Jua unanichanganya akili jua. Yaani kwa sometime nikikupigia simu, mara unaniambia nisubirie, mara muda mwingine unaniweka blacklist, sikuelewi jua mamangu. Au kwa sababu nakupenda ndio maana unaamua kunifanyia hivyo. Niambie basi kama umenichoka, niambie. Ha?
Hapana, sio hivyo mpenzi wangu. Sema sasa hivi niko bize na mambo mengi, alafu mamangu anaumwa, siwezi nikamwacha mama nikakufata wewe. Ni vitu vile tofauti. Nampenda sana mama yangu.
Hongera. Hongera sana Morris. Nilijua tu ipo siku utanasa kwenye mtego wangu, na leo hii ndege kanasa kwenye tundu bovu.
Amna mke wangu, tulikuwa tunaongea tu mambo ya kazi.
Kazi? Wewe ina maana mimi masikio yangu sijasikia vizuri Morris? Amesema alikuwa busy na kumuuguza mama yake na kuwa anakupenda wewe.
Amna mke wangu, umesikia tu vibaya. Amesema anampenda sana mama yake.
Basi sawa. Dada, usijali. Ukihitaji kwa huyu mwanaume, mwambie muda wowote akuchape. Tena aichape mpaka uchanganyikiwe. Ila nikushauri kitu kimoja tu. Kuwa makini sana. Maana unafahamu magonjwa ni mengi sana. Alafu mume wangu anajua. Nimempa likizo ndefu sana. Kwa hiyo usishangae leo hii kuwakuta hapa mmesimama wawili.
Mke wangu.
Pengine huko nitamkuta na mwanamke mwingine zaidi yako wewe.
Sasa mke wangu, mambo gani unafanya?
Nini mke wangu nini? Tuondoke kwanza.
Hakuna anayeweza nitibia maumivu haya, anayejua dawa ni Victoria.
Wewe umekuta nini?
Nenda huko.
Kumbe
Wewe unakuwa kama vile sijui nini. Wewe ni dada wangu.
Inauma, sipati kitu.
Mjinga sana eh?
Sio mjinga mimi.
Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Niliyasoma haya kwenye vitabu toka enzi za mababu, unayempenda atakupa tabu, moyo atauthurubu unapopenda.
Ah, Mo ni mke wangu, mambo gani unafanya? Ila wewe tumeshazoeana bwana, usinipe hiki hivyo bwana. Wewe ni mke wangu sasa. Nifanye hivi bwana, mimi sipendi ukiwa hivi. Karibu uketi.
Hakuna anayeweza nitibia maumivu haya, anayejua dawa ni Victoria. Inauma, kumbe inauma,
Kuitwa mupenzi tu, sipati kitu
inauma, inauma, kwangu inauma, mpenzi inauma, mtazamaji.
Mume wangu, upo sawa?
Ya, nipo sawa.
Maana kuona tangu umefika hapa, ni kama mtu wa mawazo.
Hamna kitu mke wangu. Ni stress tu za hapa na pale. Lakini naomba uniamini kwamba niko sawa. Sina shida yote.
Kweli mume wangu?
Kweli kabisa.
Basi pole mume wangu. Maana naona tangu umefika hapo haupo sawa. Najua unaniogopesha.
Usijali katika hili.
Unanifanya niwe na wasiwasi.
Usijali kabisa kipenzi changu. Hapana, wakati narudi wewe ulikuwa bado uko katika shughuli zako. Kwa hiyo mimi nikaona nifike hapa sebuleni nipumzike. Na kuhusiana na huu upole wangu unaoniona nao, kule kazini kwetu kuna kazi za emergency za hapa na pale. Kuna wagonjwa wengine wanakuja wana matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia namna ya kuhudumia wakati mwingine inapelekea wewe hata ukirudi hapa nyumbani unakuwa na mawazo, unakuwa na stress na nini, lakini sina shida kwa sababu tambua mimi mume wako, kama nina shida yoyote lazima nikueleze wewe kama mke wangu, kwa sababu la kwangu ndio lako na la kwako wewe ndio langu mimi. Nakupenda sana mke wangu, wala usiwe na shida katika hili.
Basi sawa mume wangu. Kama kuna shida yoyote usisite kuniambia.
Sawa, nitakueleza.
Si unajua usiponiambia mimi utamwambia nani mwingine?
Hakuna mwingine wa kumweleza. Naomba uamini hivyo mke wangu, kwamba hakuna chochote ninachokuficha mimi na kwamba sina shida yote, mimi niko sawa. Kama nilivyotangulia kusema awali, ni shida tu za hapa na pale za kikazi ndizo ambazo zinazopelekea mpaka mimi naonekana kama nimepooza au nikoje, lakini sijapooza, niko sawa. Na hapa nilipo nasikia njaa. Kama kuna chochote huko jikoni, naomba unifanyie ili niweze kuweka sawa. Si unajua tena mke wangu,
Basi sawa mume wangu. Kuhusu chakula usijali. Nakuletea sasa hivi. Afu kama kuna jambo lolote usisite kuniambia. Maana usiponiambia mimi hayupo mtu mwingine wa kumwambia. Si unajua? Afu si unajua nakupenda.
nakupenda pia.
Bora maumivu ya kuchomwa na moto kuliko kulikosa pendo lako.
Asante.
Ndo maneno nilosema before kwako Victoria, hakuna anayeweza nitibia maumivu haya, anayejua dawa ni Victoria. Inauma, kumbe inauma,
Kuitwa mupenzi tu.
Bro Mazanda. Yaani mimi moyoni na dukuduku langu linanikaa, yaani hapa linanikaa sana. Na ndugu yangu samahani, nimwambie kidogo tu. Hivi Bro Mazanda, yaani hapa mtaani ninaposikia kwamba wewe ulitoka kwako na panga ukaenda kwa Mdoma unataka umkate panga. Kwani kisa nini?
Sasa
Hata mimi nilisikia tetesi hizo kuwa Blaza Mazanda ulienda mpaka nyumbani kwa Mdoma ukataka kumkata kichwa chake. Naomba tueleze. Ila mimi sikutaka kumuuliza. Tunajua mimi ndugu yako ni mdhaifu na ni mwoga kuongea. Tunataka tu Blaza Mazanda leo tueleze chanzo ni nini cha kwenda kwa Mdoma ndugu yako kabisa kumshikia panga.
Sikilizeni niwaambie, nyinyi watoto nyinyi, kati ya kuona na kusikia ni vitu hivi viwili tofauti. Sasa mlichokisikia au mlichokiona kiwe katika vifua vyenu, la sivyo mtakuwa kama yeye Mdoma. Alafu mimi sipendi kuingilia ingilia katika maamuzi yangu. Kwa nini mnapenda kuniingilia ingilia? Mnapenda kuniingilia ingilia kwenye maamuzi yangu nyinyi kina nani? Eh? Hebu niambieni basi nyinyi kina nani? Mpaka mnanifuatilia fuatilia, mnataka kunichokonoa chokonoa. Mnanipekechua pekechua. Eh? Kwani mnataka nini kwenye maisha yangu?
Blaza, sio ugomvi. Sisi ni marafiki na pia ni kama wadogo zako. Sisi tulitaka tujue tu nini kilichokufanya ushike panga kutoka kwako mpaka kwenda kwa Mdoma kumkata kichwa chake. Ndio tulitaka tujue blaza.
Nyinyi watoto sikilizeni kwambieni, maana mnataka kunipanda kichwani, mnataka kunizoea sasa. Sikilizeni kwambieni kitu. Kunapoelekea mnataka muwe kama wewe Mdoma. Naona kilichomtokea Mdoma mnataka kije kiwatokee na nyinyi. Hasa wewe Ndugwa. Ndugwa, Ndugwa, Ndugwa. Na kutaja mara mbili mara tatu Ndugwa. Hebu mwangalie kichwa chake kilivyojikunja. Utafika kama kibabu cha miaka 100. Nitakuja kukata shingo yako siku moja. Sawa? Endelea kunichokonoa.
Sio kwa ubaya blaza. Sisi tutaka tujue tu chanzo ni nini kubeba panga kwako na kwenda kumtishia Mdoma kumkata shingo.
Sio kwa ubaya nini? Wewe ibaki kukaa kimya na ibaki kukaa kwenye vifua vyenu tu. La sivyo nitawafanya kama Mdoma. Wajinga wakubwa, waangalie hivyo.
Hamalele ham hamalelele ham hamalele hamalelele.
Maana tushasema sisi kila mkuu vunjika guu, wacha waendelee na maisha yao.
Hivi ila vipi kuhusu yule demu?
Ah, mwanangu yule demu alinichomea katikati. Unajua? Kwa nimeingia mtaani kwao pale, naambia oh, sijui mkubwa yupo. Nikamwona
Feli mwanangu. Poa, lakini hamna shida. Endelea na shughuli zako.
Victoria, ooh, Victoria. Niliyasoma haya kwenye vitabu toka enzi za mababu, unayempenda atakupa tabu, moyo atauthurubu. Unapopenda ndipo wewe haupendwi, unapotaka ndo kabisa utakiwi, unachoomba wewe kwake haupewi, na ukifosi unaumia.
Mapenzi yote yalikuwepo, hakuna nilicho.
Hatuji mke wangu.
Niambie mume wangu.
Unajua nina furaha kubwa sana kuona umerudi kwenye hali yako ya kawaida mke wangu, na pia namshukuru Mungu wangu kwa kurudisha amani ya moyo wangu. Unajua nini mke wangu, nimeteseka sana kwa kipindi hiki kifupi ukiwa unaumwa, lakini ya Mungu ni mengi. Kwa sasa nisi nina imani. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu, na nikupe tu pole kwa yote uliyopitia nikiwa hospitali.
Oh, asante mke wangu. Ningekuwa na uwezo ningekuchinjia hata jogoo leo.
Sawa mume wangu, lakini shemeji Mazanda sijamuona tangu nitoke hospitali. Yuko wapi?
Ni kweli ni stori ndefu kidogo mke wangu, lakini tutakaa tutazungumza.
Sawa, nilitaka tu nifahamu, lakini kwa kuwa umesema tutazungumza, hamna shida, maana shamba la Bwana Heri na mbuzi waliokula mazao pia ni wa Bwana Heri.
Oh, asante kwa kunielewa mke wangu, nakupenda sana.
Pia basi mke wangu nikuelekeze sasa.
Unielekeze kitu gani? Morris, unaweza ukaniambia yule ulikuwa umesimama naye pale ni nani?
Yule ni rafiki yangu tu mke wangu.
Morris, rafiki yako? Mmesimama vichochoroni Morris?
Yule ni mfanyakazi mwenzangu tu mamangu.
Mume wangu, kwa nini unaniaibisha mimi? Eh? Imagine watu wamepita wamekuta pale vichochoroni. Hivi wanawachukuliaje? Na mimi wananichukuliaje?
Mke wangu, mambo mengine twende tukaongelee ndani.
Yaani hakuna kuongelea ndani, tunaongelea hapa hapa. Tena ukitaka niongee kwa nguvu nitapaza sauti. Majirani! Si ndio nataka hivyo eh? Morris, ungejua jinsi gani ninavyoumia, usingekuwa unafanya upumbavu wako. Hivi unajielewa kweli wewe? Wewe ni mume wa mtu, unasimama vichochoroni kweli? Hivi kichwa chako kina nini iko? Kina maji, si ndio? Jielewe hata kidogo basi. Niheshimishe hata mimi mkeo. Kwani hauna hata heshima? Cheki ulivyokuwa mdogo kama pilitoni, hauna hata cha kuzungumza. Ila nisikilize kwa makini. Unaona ya maumivu nayopitia mimi sasa hivi Morris. Kuna muda moyo unachoka. Na moyo utakapochoka unaelewa na unanijua mimi vizuri. Maumivu yatakapoisha. Wewe si unajifanya malaya sana. Sasa endelea na huo malaya wako. Utavuna mbegu ambayo unaipanda sasa hivi.
Hamalele ham, hamalelele ham, hamalele ham, hamalelele. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Niliyasoma haya kwenye vitabu tokea enzi za mababu, unayempenda atakupa tabu, moyo atauthurubu. Unapopenda ndipo wewe haupendwi, unapotaka ndo kabisa utakiwi, unachoomba wewe kwake haupewi, na ukifosi unaumia.
Mapenzi yote yalikuwepo, hakuna nilichokosa kwako, mimi nakupenda wewe peke yako, hili liko nje ya uwezo, pendo zito ulinionyesha ahadi.
Ndugu wangu Ndugwa, karibu ukae bwana, japokuwa kiti kimoja lakini unaweza ukastea hata hapo tu. Karibu sana.
Vipi ndugu yangu?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Vipi naendeleaje?
Shemeji yako bwana, nashukuru Mungu kwa sasa hivi hali yake inaridhisha kabisa, ina amani yani.
Sasa ndugu yangu, ni jambo la kumshukuru Mungu tena sana. Bwana ndugu yangu hapa kilichonileta mimi ni swala kuhusu huyu bwana Mazanda. Maana nimesikia hapa katikati kuna tetesi zimevuma sana kwa bwana Mazanda amefikia hatua ya kumshikia panga bwana Mdoma. Na mimi niliposikia tetesi kweli niuma sana. Maana wewe Frenki, Mdoma na bwana Mazanda ni marafiki mlioshibana, tena ni ndugu, ni kama ndugu nyie. Mimi naomba tu nielezee ilikuwa kuwaje mzee Mazanda amshikia panga bwana Mdoma?
Ndugu yangu, kuhusu swala la Mazanda kwa kweli sijajua, kwa sababu ukizingatia pia hata mimi mazingira ya mke wangu hapo alikuwa ananibana, ushaona, kuoa sasa hivi kidogo ndo niko sawa. Kwa hiyo sijui chochote, ila nikutoe shaka, labda kama nitafuatilia nitakwambia, ila kwa sasa hivi kuhusu Mazanda aisee, hamna kitu chochote ambacho nakijua kuhusu yeye, na wala yeye issue sijui kuisikia.
Frenki, naomba usipuuzie hilo swala, puuzie kabisa, maana hata mimi mwenyewe hapa juzi kati nilikutana na bwana Mazanda kijiweni, nikaa naye chini, nilikuwa nataka nimuulize kiundani zaidi ilikuwa kuwaje yeye amshikie panga bwana Mdoma. Na harakati za kumuuliza alinifokea sana tena sana, na akafikia hatua ya kusema kuwa atanipiga mapanga.
Mimi kikweli iliniuma sana. Iliniuma sana tena sana. Hata sasa nikutana njiani sijui kama tutasalimiana. Yaani kwa maana alinifanyia ni kitu ambacho sikupenda kabisa.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Naomba unipe muda, nitalifanyia uchunguzi. Yule mimi ni ndugu yangu, hakuna kitakachoharibika.
Basi sawa blaza, naomba ulifanyie kazi hili swala, maana tabi mwenyewe naogopa sana kumuuliza tena.
Sawa, lakini shemeji yako yupo hapo anarekebisha diko, kama unaweza kumsalimia itakuwa vizuri.
Kuhusu la shemeji usijali, maana anaelekea hapo tu. Kama nikiwahi kutoka kwa rafiki yangu nitapitia kwa shemeji nitamsalimia. Kama nikichelewa kesho asubuhi nadhani nitakuja.
Oh, kesho una ratiba kwenda kazini?
Kesho kazini siendi. Basi sawa blaza, ngoja mimi nitoke.
Haina noma mdogo wangu, hapa kwako bwana, ukiona chochote karibu.
Asante sana kaka.
Ah, poa.
Ah, baadaye.
Ah.
Ham, hamalele, ham, hamalelele, ham, hamalele, ham, hamalelele. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Ooh.
Mazanda, najua unanichukia, lakini yaliyopita yamepita, hem, tugange yajayo. Mimi nafikiri hii ni siku ya pili nakuja kwako, lakini wala sijaja kwa ugomvi, sijaja kwa ajili ya vita, hapana. Nimekuja tu kwa amani kama ndugu yangu, tuweze kurekebishana. Mimi shughuli iliyonileta hapa ni kuhusu kifo cha mama yetu. Yaani binafsi siamini kama kweli yule daktari ndo alihusika na kifo cha mama yetu, kwa sababu eti kama kweli daktari angekosa kifo cha mama yetu angeweza kumuua hata mke wangu, lakini sasa amemtibu mke wangu pona na anaendelea vizuri.
Victoria. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Niliyasoma haya kwenye vitabu tokea enzi za mababu. Una.